Amesema sasa hivi amefungua duka la kuuzia vifaa vya kujinyongea. Kwa hiyo bondia yeyote anayetaka kujinyonga akutane na kocha mzazi Respect, rais wa footing. Kutokea blue corner namleta kwenu si mwingine ni Abdulrazak Hamisi. Mabondia, twende na muda. Kutokea kona ya blue si mwingine namleta kwenu Abdulrazaki Hamisi. Raundi ya kwanza imemalizika. Nakumbusha kuwa ndani humo tupo na mwenyekiti wa chama cha mapromota Tanzania, Promota Mopao, ndani ya mjengo. Nawakumbusha tu vile vile uongozi wa Chama cha Mapinduzi chini ya Hilda Kambata Kambaga, na wapo hapa akishuhudia vipaji hivi, na Fiki Nyongoli, Kasanga Kapitu, Sule Mangushi, bila kusahau Mahundi Blaga. Second out of the ring.
Raundi ya pili imemalizika. Mburahati mawe sio mawe, Ubungo mawe sio mawe. Basi hii ni utangulizi tu kuelekea siku ya tarehe 15 pale viwanja vya Kinesi jijini Dar es Salaam, Dulla Mbabe versus Eric Katompa. Kumbuka tupo live.
Kupitia TV3 Bongo Boxing Safari, na wanaarifiwa vile vile ndani humu tupo na kada wa CCM Comrade Maundu kutoka Nakos Gym, naye amekuja kushuhudia vitasa champion wa kitaa 2023. Second out of the ring, round ya tatu.
Raundi ya tatu imemalizika. Mburahati mawe sio mawe, mawe sio mawe. Kumbuka tupo live kupitia TV3 kwa wale watumiaji wa Star Times. Vile vile YouTube tunapatikana kama Bongo Boxing Safari. Unaweza kushuhudia mapambano haya live bila ya chenga, na tunagiwa nguvu na Robi One Farmers, Creative B, Smart Gin, bila kusahau Class Media Group. Hiyo ndo ladha ya masumbi kutokea hapa Kifa, wilaya ya Ubungo, hapa Mburahati. Ikiwa tu ni kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa la kimataifa la Payback Night tarehe 15. Second out of the ring. Round ya 4 Na ya mwisho. Unaweza kushuhudia mapambano haya live kupitia TV3 kwa wale watumiaji wa Star Times, na vile vile kwa wale watumiaji wa YouTube unaweza kushuhudia mapambano haya mubashara kupitia Bongo Boxing Safari. Vile vile Instagram unaweza kupata taarifa mbalimbali kupitia official Big Time Media. Na wakumbusha tu Tony Rashid, Idi Pialali wapo ndani humo, bila kusahau Mr. Robi, mkurugenzi wa Robi One Farmers, naye yupo hapa akija kushuhudia.
Matokeo yameshanifikia. Jaji namba 1 Ramadhani Palasa ametoa 36 kwa 40. Jaji namba 2 Venus Mponji ametoa 36 kwa 40. Jaji namba 3 Mkwayu Ramadhani ametoa 36 kwa 40. Hii ni unanimous decision. Mshindi kwa majaji wote watatu ni kutoka Blue Corner, Abdulrazaki Hamis.
You taking me down, my baby, you breaking me.
Kazi mmeiona. Sasa kwa sababu hii game ni kali sana na tumeiona nguvu kubwa walioitumia, ili tupate ladha nzuri, inabidi tuisogeze mbele kidogo, lakini tunaichukua hii fight na miongoni mwa fight ambazo tunaondoka nazo, lakini tukiwapanga tarehe 15 kwa kazi kubwa walioifanya hapa hatutaona burudani. Kwa hiyo baada ya tarehe 15 ratiba itatoka ya Ndondo Champion wa Kitaa All Stars.